Analima heka 20 na alikuwa anapata gunia 20.
Aha.
Lakini heka 20, gunia 20 mtume.
Heka 20, gunia, Maana yake kila heka junia ngapi? Junia moja. Na heka moja unaweza ukalima kwa shilingi ngapi?
Gunia moja Kwa shilingi 50,000.
Kwa hiyo 300,000 unapata junia ngapi? Alikuwa anapata junia ngapi?
Amepata gunia, alikuwa anapata gunia 20 kwenye heka 20.
Kwenye heka 20. Kwa hiyo kama milioni 1 ilikuwa analimia. Nini kimetokea baada ya upako?
Baada ya kuchukua udongo na kwenda kumwaga kwenye shamba lile lile, sasa hivi amevuna magunia 150.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Lazima ufanikiwe. Aya, ya, njoo hapa mama. Nini kimetokea?
Apostle, kesi zinaendelea kuisha kwa baba hapa.
Ndio.
Huyu baba alikuwa anavuna gunia 30 tu katika heka 10.
Ndio.
Kwa miaka 10.
Miaka 10.
Ndio mtume.
Aha.
Baada ya kunyunyizia maji na mafuta upako, sasa amevuna gunia 100.
Alikuwa anavuna gunia ngapi?
30 tu katika heka 10.
Pigia Yesu makofi. Sasa huyu mtu ni maskini. Ni maskini huyu. Miaka 10 anafanywa maskini, lakini sio maskini. Ndio akina Petro hawa.
They are the Peters.
Usiku kucha unavua.
The whole night you fish, you don't get any.
Upate kitu. Njoo hapa. Nini kimetokea? Njoo.
So, Apostle, kesi zinaendelea kuisha hapa.
Nini kimetokea?
Mama ndani ya eka 8 alikuwa anavuna gunia 8 tu za mahindi.
Kwa hiyo gunia moja moja kila eka.
Ndio mtume, ndani ya eka 8.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya kurudisha udongo alikufa paka shambani kwake.
Paka akafa.
Ndio mtume, na sasa hivi anavuna gunia 45.
Pigia Yesu makofi. Heka zile zile.
Ndio mtume, ndani ya eka zile zile 8.
Mahindi yale yale.
Mahindi yale yale.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nataka niwaambie lazima uinuke.
Apostle, miujiza inaendelea hapa.
Nini kimetokea?
Mama alikuwa analima mpunga heka 6, akipata sana anapata gunia 16 kwenye heka 6.
Kwenye eka 6.
Lakini mara baada ya mwaka jana kuja kuchukua udongo, ameenda kunyunyizia kwenye shamba lake, amelima mpunga, amepata gunia 100.
Oh. Pigia Yesu makofi. Alikuwa anapata junia ngapi?
Kwenye heka 6 anapata gunia 16, hizo ndizo anasema amepata sana. Lakini mara
Alikuwa anajisifia kwamba nimepata.
ndiyo mtume.
Kumbe amepatikana. Watu wamechukua kabla hujavuna. Nimekuja kuharibu kazi za giza katika jina la Yesu.
Come to destroy works of darkness in the name of Jesus Christ.
Nini kimetokea? Amevuna junia.
Sasa hivi amevuna gunia 100 kwenye heka zile zile 6.
Pigia Yesu makofi. Tuendelee.
Apostle, kesi za kilimo zimeendelea kuisha.
Ndio.
Baba hapa katika heka 40 alikuwa anavuna gunia 40 tu.
Heka 40 junia 40.
Ndio mtume, kwa miaka 5.
Ndio.
Lakini baada ya upako sasa amevuna gunia 300.
300.
300 katika heka zile zile 40.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza? Nawaambia mtavuna mpaka mtasema vilikuwa wapi. Mtafanikiwa mpaka mtasema wateja walikuwaga wapi. Watu wengi wamefanyiwa viini macho bila kujua. Yesu amenituma kukufungua. Kama walituma kukufunga, mimi nimetumwa kukufungua.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Walituma kukufukia, nimetumwa kukufukua.
If they are sent to bury you, I'm sent to...
Aya ya, nataka uelewe maisha ya watu wengi wanaishi maisha yasiyo yao.
Want you to understand, most people's life, they live their life which is not theirs.
Watu wanakuachia junia 10, junia 100 nao wanachukua wao.
People, they live to you 10 sack, 100 and so they take.
Yaani maisha yako, nguvu zako wanakuachia tone tu.
Your life, your strength, they just leave a drop.